Ulificha huoni wewe. Ah, vipi?
Safi hizi hapa.
Salama, kwema?
Ah, kwema tu mume wangu.
Mbona kama kuna tatizo? Na tatizo gani?
Hamna. Niko sawa.
Uko sawa? Una uhakika uko sawa mke wangu?
Niko sawa mume wangu.
Ah.
Niko sawa.
Safari ya wapi hiyo?
Ah, nimetoka tu hapo narudi mume wangu.
Ah. Haya, hamna shida.
Za hapa.
Ah, kwema.
Ah, basi mimi niko ndani.
Haya, hamna shida.
Ah. Niko sawa mume wangu eh? Niko sawa. Nipo ndani baba.
Ah. Hey. Haya, vipi?
Nagwa ananikimbiza mwenyekiti, anataka kuniua, naomba unisaidie tafadhali.
Nagwa anakukimbiza, anataka kukuua. Ah! Sikiliza. Tulia. Huyo Nagwa asijitie uchizi. Mimi ndo kofia mbili. Tulia, niachie mimi mwenyekiti. Nagwa yenyewe yuko wapi?
Pole sana mamangu.
Shapoa mwanangu.
Mama, vipi unaendeleaje?
Sijambo, ila leo uvimbe unaniuma sana.
Pole sana mamangu.
Shapoa
Sifurahi kuona kwamba uko kwenye hali hiyo mamangu. Najua maumivu unayoyasikia kwa sasa. Ah, baba ameshatangulia. Wewe ndio jicho pekee ulobakia. Unadhani kama ukiondoka mama nitakuwa kwenye hali gani?
mwanangu, nitapona kwa nguvu za Mungu.
Nakuombea mamangu uwe salama. Utapona, sawa eh?
Sawa mwanangu.
Mama, mimi naona bora leo nitoke nikapambane na kisha hata japo jioni narudi na dawa ambazo zitaweza kutuliza maumivu uliokuwa nayo.
Mwanangu, utapata wapi pesa?
Usijali mamangu, mimi ni mwanaume. Umezaa mwanaume mamangu. Na umri ndio kwa nao sasa hivi ni umri wa kupambana, kwa hiyo wala usiwaze. Na hata siku moja hautawahi kusikia kwamba nimempiga mtu, nimekaba kwa sababu ya kutafuta riziki. Hapana, mimi nitatafuta riziki kwa kutumia nguvu zangu mwenyewe.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia.
Sawa mamangu, nakupenda eh?
Nami pia.
Ah, usiwe hivyo basi, sawa. Natoka mamangu. Ah. Mama, mimi natoka eh?
Sawa mwanangu.
Ah, usijali, baadaye nitakuletea dawa, sawa?
Haya.
Shamba. Hivyo unanichukuliaje?
Nakuchukulia nini mimi wewe ndugu yangu? Wewe ndio unataka kunichukulia mimi. Nimekwambia kabisa mimi hicho kitu sasa hivi sina. Eh? Wewe unataka 500,000 hivi kirahisi rahisi kweli? 500,000 unaweza kuipata ndani ya siku mbili tatu au wiki moja? Maisha haya jinsi yalivyokuwa magumu. Kweli naweza nikapata mimi hela? Lazima tuwe na roho za kibinadamu, acha kuwa na roho ya kinyama. Mimi ni mwanaume mwenzio kama wewe, natafuta kidogo kidogo, nimekwambia taratibu tutapata, nitakukabidhi. Shida iko wapi bwana? Nivumilie bwana, tulindane bwana, waume bwana.
Sikiliza. Nishaongea sana na wewe. Ile mwanangu nashindwa hata kujiongeza sometime moja yani.
Wewe ndugu yangu unapenda sana kuniweka roho juu kama nakula tambi muda wote. Unavyonifanyia sio fair. Sio fair ndugu yangu. Calm down. Jaribu kuangalia uzito wa tatizo alafu na wewe kitu unachokitaka.
Mimi sio ndugu yako. Wewe una ndugu na mimi?
Hako
Mbona una show sana?
kwenye stage
Una shobo. Hivi mwanangu mimi mara ngapi nimeongea na wewe askari? Nimeongea na wewe mara ngapi yani kukwambia kwamba nahitaji wa mazingira yangu nipunguzie basi hata nusu.
mara nyingi tu, lakini sasa sina, sijapata.
Kwa hiyo hutaki kunilipa yani, unaonyesha wewe 26 wako unaonyesha unamba. Unaletea mimi utembo.
Ah, sijakataa. Nimekubali. Kwani mfungwa ana deni? Eti deni mdaiwa anafungwa?
Hauna deni. Afungwe.
Eh?
Tusipige taarabu.
Mm.
Usije ukatoa harufu vitani alafu kashtua maadui. Mwisho wa siku utapigwa kuja kupigwa bomu alafu ufe.
We.
Sikia. Shika hii.
Ni nini?
Shika. Fungua. Sijakwambia ufungue hapo.
Ha. Ha. Aha.
Hiyo karatasi. Kumbuka kwamba una kiwanja askari. Hicho kiwanja chako ambacho unakitegemea unalima, si unafanya majegeka yako ndio anakufanyia unaishi vizuri hapa mjini au hapa kijijini. Mwisho. Hapo tayari mimi nishajaza mambo yote yani. Mahela yote mimi nishajaza huko. Umeelewa? Hilo shamba unaniuzia. Bila ndombolo, bila makelele. Sababu unaona ushaniletea sana manjegeka. Dakika za mwisho unachukulia kwamba mimi kolo yani ukiniona unanikimbia kimbia. Oh, yani nimefika stop alafu nishasema stop. Hii ni stop kweli yani. Sitaki taarabu, sitaki makelele. Unapojaza unajaza. Hela kiwanja nilichouza ulichouza humo tayari kishajazwa kwa ajili yangu. Mazingira ambayo ulikuwa unategemea kwako hilo shamba lako tayari lishakuwa mikono. Hapo nataka saini yako tu albabu. Tumalizane. Nisikufuate usinifuate. Tukipiga mtaani ile kabi nyau.
Sasa wewe kijana ndugu yangu, eh? Mimi jinsi nilivyohangaika, unajua kabisa maisha yangu. Lile shamba mimi ndo mkulima, nategemea familia yangu ile, watoto kwenda shule na masuala yangu mengine yote ya kiuchumi yanatoka pale. Sasa mimi nikiuza nitapata wapi tena hela? Mbona unataka kuninyanyasa kijinsia? Lakini mshikaji wangu, mbona unashindwa kutumia utu? Yaani wewe ukachukue shamba kwa ajili ya mambo ya kijinga, eh? Kwa sababu tu umetufumania kwenye jumba mzee. Sura yako tu yenyewe hapa ina ishara. Hiyo ni ishara ya amani kabisa. Kwa nini unakuwa hivyo bwana?
Unanitusi, mimi mzee wako. Mimi babu yako.
Acha
Shida zako, matatizo yako mimi anisaidii chochote. Kwa sababu kama ungekuwa unajua kwamba da mimi nina shida muone ningemzingatia. Ila hoja nizingatia. Alafu naleta madharau. Nishaongea sana, unakimbia. Oya, siongei sana. Nitakuja kukuletea balaa. Jaza hiyo fomu mwanangu, tumalizane kila kitu, kila mtu aishi na maisha yake. Kabinyau kabinyau, ukipita kule mimi napita huku. Sitaki ngolo anje, shika peni.
sichukue.
Kamata.
Wapi?
Wewe usinikolomee, usinitolee kibezi balee mimi.
Wapi?
Mshamba wewe. Jaza hapa. Uone hapa hujasoma.
Mungu atanilipa.
Alipo kweli mshamba wewe. Shika.
Jamani, mbona sehemu za kusaini nyingi jamani, kama mikataba ya bwana Chua.
Saini hapo. Shamba wewe. Na muda mwingine wani tunaishi kwa kudabua. Twajidabua. Dabu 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 masesela 26 hizo namba shamba. Kasimulie.
Shamba langu limekwenda. Shamba langu ndo limekwenda lile. Ya. Tuna roho mbaya sana. Tunachukua shamba kwa kesi ya kumfumania tu. Fumania na kwenye tujafanya jambo lolote, mtu anataka kuleta roho mbaya. Wala ndo anatafutaga moto wale kwa issue za kijinga. Leo kwa jambo alonifanyia ili hata mtu unakufa mbinguni yule si anaenda motoni kabisa yule. Dhambi zangu zote anazichukua kwa sababu mimi nikifika pale nakula kofi langu moja. Nenda zako peponi.
Wewe mke wangu, ni taarifa gani inakufanya ulie mpaka unashindwa kunitumia japo message? Kama unatokea msiba, kitu cha kwanza tunatafutana, ndo maana kuna simu. Sasa kuna haja gani ya kumiliki simu, kila mtu kuwa na simu yake? Unapata msiba unalia peke yako. Ansingerudi mapema ingekuwaje? Eh? Hebu nuka basi. Una nini?
Bora ungekuwa msiba mume wangu.
Nani amekupiga huyo? Nani kampiga mkuu wa mwenyekiti bwana kofia mbili? Nani kakupiga? Eh?
Oh, Medic, you're the baddest man.